This might be the darkest day in the history of African football. Truthfully, I don't know how you come back from this.
There's only one place to start today, and it's with this huge decision we've seen overnight. One of the most extraordinary decisions in tournament history. 2 months after Senegal were crowned Africa Cup of Nations champions.
Niaje guys, naitwa Crushal na mimi ndio niko bana. Leo nataka tuongelee football kiasi. Eh? Hapa Karambas TV tunaongelea kila kitu. Eh? Kila kitu, hata nyumba yako ikiflood na kuja hapo, ili flood ukifanya nini? Eh? Unaona? Nikuja kwako nikuta umeanika mattress nje, nitakuuliza, je, ulikojoa usiku ama shida ilikuwa ni nini? Kwani haujui ile vako ya towel guys? Anyway, by the time una watch hii video, Champions League second leg ya the round of 16 ishachezwa guys, na sisi kama the Gunners tushafanya ile kitu maze. Hii game ilikuwa imenipea tension. Hakuna game ilikuwa imenipea tension kama hii, cause tungeweka kichwa wapi? Tungeweka kichwa wapi bana? Maadui walikuwa wametuandamana, maadui wamekaza guys. Na hii inani teach something about life. Watu hawakutakii, watu hawakutakii. The only person rooting for you probably is your mother. Na kama ni your mother ni cause maybe anaona juu ya ile kichele unampatia. Otherwise kama pia uleti kitu ana rada yako, unaona? Ah bana. Watu wa Manchester United wamekesha the whole night. Na ujue hawako kwa hii competition, wametolewa kwa vikombe zote kama tea bag. Unajua venye unaekanga tea bag ikishafanya mambo yake imechange hiyo rangi ya hiyo kinywaji, unaitoa unaitupa kwa dustbin. Hivyo na Man U wametolewa kwa vikombe zote guys. Na there's this English saying zenye nasemanga, misery loves company guys. Hataki kuteseka peke yao. Eh? Hawataki kuteseka peke yao. Ah, ni wale wase wanajiratingi na venye wase wengine wako chini, wako like, ah, hata afadhali mimi. Afadhali mimi kama afadhali mimi siko kama ule. Instead ujigauge na mtu wako huko hivyo juu useme, I'm doing poorly in life. I need to change. Unaona? Hivyo ndo Man U wako. Wanataka tu kuona nani wanateseka pamoja nao. Eh? Na this is the same mentality that inakujanga inaingia hadi kwa voters guys. Eh? Unapata voters wana vote in mtu wao. Wanajua vizuri sana mtu wao ni piuni. Lakini wako zile za afadhali tuteseke kwa mkono ya mtu wetu kuliko tuteseke kwa mkono ya msifanye hata nianze. Lakini mazee, streets ni mchafu hapa nje. Mimi nakwambia Riggy G, mlikuwa mnasema ile beef ya Toxic Lyrikali na Buruklyn Boyz ati sijui imefanya Kenyans wanaongea. Bro, sasa the most talked about beef ni between Riggy G na Kasongo. Eh? But hii story hata tusiongee leo. Hii wacha nitaiongelea kwa podcast yake guys. So weka sticker hapo, bookmark this page, tuende kwa page nyingine. So while in the same spirit of football, maze, African football. African football, I don't know nani alituroga. I don't know nani alituroga. Me, I've never seen something like this. I've never seen something like this. Mi sijaona ati Barcelona imeshinda Champions League alafu after 2 months wanaambiwa warudishe hiyo kikombe ati sio yao. Sijawahi ona. Najua mnashangaa naongelea nini. Recently hapa hivi, I think last year, Senegal walikuwa crowned African champions guys kwa AFCON yenye ili happen, I think ili happen lini? I don't know. But around, think ilikuwa inaisha Januari, ilikuwa inaisha Januari. Na Senegal wakawini hiyo kitu bana, wakina Mane wakafurahi furaha ribo ribo guys. Na wakakabidhiwa hiyo kikombe pale mbele ya kila mtu. Alafu 2 months down the line guys, ati CAF inakuja inasema ati watanyang'anya, wanataka kunyang'anya Senegal hii cup wapee Morocco. Cause Senegal ati wali breach nini inaitwaje constitution ya CAF guys. Ati apparently ati kuna constitution inaitwaje? Acha niwaangalilie ati under articles 82 and 84 of the AFCON regulation inasema ati ukitoka grao bila permission ya referee inamaanisha hautaki kucheza. So hiyo game automatically ule mtu mlikuwa mnacheza na yeye anakuwa awarded. Na mliona hiyo time ya hiyo mechi ikiendelea, wakina Mane walitoka grao. I think ilikuwa around the ile dakika za mwisho mwisho, Morocco walipewa penalty. Wakina Mane wakasema hapana, hii ni corruption bana, haiwezi guys, haiwezi. Ni aje twendeni tutoke nje ya grao mpaka hii corruption iishe. As in change starts with us. Na wakina Mane wakatoka nje na game ikakuwa delayed for I think 17 minutes. Wenye walirudi, hii pena haikuenda mahali guys. After hii maandamano yote bado finance bill ilipitishwa. Ile penalty ikawekwa. Na jamaa fulani anaitwa nani? Jamaa fulani anaitwa Brahim Diaz, ule wa Real Madrid. Akauza hiyo pena. Ikakuwa ni shangwe na nderemo, shamra shamra. Hata ni venye huyu msanii wa Kenya hakuitwa enda perform huko, huyu wa shamra shamra, shangwe na nderemo. But kulikuwa na furaha mpwito mpwito kwenye kiwanja hicho. Hadi hata nimeshakuwa Mluya guys. Unaona? So recently leo ndo 18th of hapana guys, CAF wamesema ni aje, leteni hiyo cup tupatie Morocco, juu hao ndo wana deserve kuwin hiyo cup. Ati on those grounds, ati ku walk out, ati ilikuwa misconduct na wamego against the constitution of CAF. Hawa kina Mane wamesema hii ni jaba, hii ni upuzi, hizi ni vitu tumezoea. Wanatudharau juu ya rangi yetu. Wanatudharau juu ya rangi yetu. So unajua ni aje, hatuwapatii hii cup. Na mimi najiuliza, mbona hii decision haikumekiwa hiyo siku? Mbona walikubali wakina Mane wapewe hii cup? Si wangefanyia ruling hapo. But tena nikakuja nikarealize mimi niko na upuzi. Kukiwa na any complaint, CAF iko na court yake. Na so hawa Morocco walienda kuappeal. Walienda kuappeal, na this appealing thing ndio kesi ikuwe hard, ina take time. Ni kama venye baba aliibiwa ile time, wakabebana na zile ma evidence kwa matrucks wakapeleka, ikakaa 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 ikakaa. After some time ndo wakaambiwa bro, hiyo ilikuwa hot air, nyinyi watu ngojeni time ya huyu mwenye ameshinda ishe, mngoje yenyu. But hii mumenoa. Unaona? Na digress sana. Think sijui mbona nabambika hivyo. I think ni venye Arsenal manze tunafanya fiti man. Tunafanya fiti na watu wanatuonea wivu guys. Na hiyo game yenye tumecheza hadi Eze alifunga bao wengine mimi sijaona kwa hii dunia. Na hakuna msee anaongea. But wacha tu tufunge na kona. Oh, the most boring sijui nini, if Arsenal go ahead and win the league, I will not recognize it. Recognize it as who? Kama referee wamekubali tuko sawa. VAR imemulika, imeona, imewave play on, hakuna ngori. Wewe ni nani kama hapo ati sijui football pundit?
Mnanikasirisha, nilikuwa wapi? Nilikuwa wapi? Na by the way, before hata acha niweke kapina hapo. We! Chelsea, Man City wameenda home, guys. End of dynasty. Man, Chelsea walipigwa bao 8. Ah, hii timu itaniulia marafiki. Surely, to be honest. Nilikuwa nateta Manchester inaniulia marafiki, but all of a sudden my Manchester fans are so happy. Hadi ananipigia, bro, ni aje umekula lunch? Nishatumiwa so 2. Ah, God, bariki wengine. Mungu bariki wengine bana. Chelsea tafadhali. Alafu wase wengine wanasema ati ukiona Arsenal wanachukua ligi, Tottenham wanaenda relegation. Kuna waluo, ujue dunia inaisha. Hizi ni vitu hazijai happen tena. But mimi nasema tu haters, kwenyewe ni Brufen mulale. If it was another team doing big things, hamnge hata kuwa mnaongea. But since ni Arsenal, the underdog, no, where is your manners, man? People always root for the underdog. Sioni, sidhani, sijui kwa nini mnachukia Arsenal the underdog, guys. Is it because tumevaa red, the color of danger? Na digress sana, nilikuwa wapi? So akina Mane wamesema warudishi hiyo kikombe. Warudishi hiyo kikombe na kama CAF ni wanaume wakuje. So wameenda wameappeal sasa kwa higher court ya football. Hii kikombe warudishi because it's unfair. And me, I don't know what to say, man. Me, I just want to say African football should do better. African football should do better. Mimi nakumbuka manze kwa hiyo grao hiyo siku ya hiyo finali kulikuwa na vita ingine serious. Vita mazee unaweza dhani ni mob justice. Na ni football. Eh? Ah, come on man. Naitwa Crushal na mimi ndo niko mazee. Until kwa next episode, subscribe, like, enjoy. Uko free, unaweza hata download video zangu uweke TikTok, but mazee umake sure umenitaja buda. Nini? Nimejangori, nimejangori.